Mwanangu, hii simu yangu mwanangu haiwaki.
Mambo vipi? Haiwaki.
Haiwaki mwanangu, shida hizo ni nini hapa?
Umedondosha imekwaje?
Hamna, haijadondoka wala nini. Yaani imezima tu. Wewe iangalie mwanangu kama matatizo afu niambie.
Ah, yani hapa ndo umefika, hapa ni kwa daktari wa simu.
Eti.
Kwa hiyo usiwaze.
Sawa mwanangu.
Wewe simu hii hapa ndo naitumia wewe hapo.
Eh, naitumia mwanangu hii mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ngoja nikuangalie sasa shida.
Haya.
Ah, simu yako ni nzima bwana.
Eh.
Tatizo ni betri. Sasa lete betri lake. Tatizo shida hapa ni betri. Simu nzima, simu nzima. Tatizo shida ni betri tu.
Beti tu.
Betri tu yani.
Yaani beti tu kabisa.
Yaani betri tu.
Yeah! Nikajua mimi imeharibika bwana. Sasa kama ni beti tu zipo mbili kabisa.
Hamna. Betri zipo mbili.
Mbili. Ngoja nizifuate chapu.
Basi fanya. Basi sawa, haina noma.
Eh.
Simu utaikuta, wewe kapate betri kama zipo zile.
Aya, chapu tu nazileta mwanangu.
Haina shida, haina shida.
Eh, haya haya.
Haya.
Haya. Wewe mwanangu beti hizi hapa mbili kabisa.
Eh. Sasa unaleta betri za gari.
Sasa unaweka jaribu hii Kigoma hii unaweka hii.
Hebu weka chini kwanza, hebu weka chini kwanza. Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe?
Eh?
Una akili sawa sawa?
Sasa umesema tatizo ni beti jamaa yangu.
Hebu kaa kwanza hapa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Wewe kichwa chako hakina akili sawa sawa. Sasa beti za gari unaingiaje kwenye simu kama hii? Beti za gari.
Sasa jamaa yangu wewe umesema beti lakini.
Wewe ni ngosha wa wapi wewe? Mbona ngosha ni wajanja wajanja ila wasukuma bwana. Ila ngosha bwana. Hadi betri unakuja na betri za gari. Ushamba utakuua.